Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Tana River wamehimiza serikali kurudishia wananchi mashamba na maeneo ya malisho inayoyamiliki baada ya kipindi cha kukodisha kukamilika kufikia mwisho wa mwaka huu. Wenyeji hao wanasema kwa kipindi cha miongo 4 wanaishi kama maskwota ilhali mashamba hayo ni ya mababu zao. Kwa haya na mengine mengi ndiyo yaliyogonga vichwa vya habari katika ngazi za kaunti.
Tuko na hofu ya kwamba tena wataongezewa list ingine ya miaka 45. Wananchi ambao wameishi tangu jadi miaka ya 1930, 40, 50 years kabla ya hizo ranches kuwa legalized, bado watazidi kukosa makao.
We have been squatters for a long time now. Land injustices, historical injustices has been there for decades. But as a community, even with devolution, the current devolution, we are still suffering as a community.